Nyie vizazi vya Gen Z, vizazi vya military, mnaodanganyana maandamano, mnaandamana na nani? Kama mnanitegemea mimi ndio upande wenu, jamani, mimi nimewakataa jamani, mimi muoga. Sio uoga tu. Jamani, haki, mimi mwanamke nakojoa na chuchumaa, mchanga unanipiga. Ukiongelea kwa rais ni mwanamke. Unajua kuna nashinda kuwa upande wowote, na kwa tu. Oh! Sasa watu wameniattack. Mnaniattack mimi, mjasiriamali mwenye jasiri zangu, mjasiri. Asubuhi hii sema lolote, uko upande gani? Baby, niko upande wa babangu na mama yangu. Ila Mama Samia ni mama yetu. Sitaki kuleta mambo mengi. Wewe ngoja nikuulize kitu. Sasa hivi ukitembea barabarani unakutana na nini? Vumbi. Barabara zinajengwa, si ndio? Kama una barakoa baby, mafua unarudi nao nyumbani ndio kuipa familia. Hebu kwenda shukrani. Mimi msiniingize jamani, jamani, jamani. Upande mkitaka kujua nilipo, hawajanipigia tu simu. Dela linasema ni CCM. Tangu umezaa unajua chama gani jamani? Mbona mnanitafutia matatizo? Hapo ngoja nikuulize. Kwa hapo mnamaanisha kesho Maila akiniambia anataka kuwa rais kwa sababu mama yake Gigy Money hawezi kuwa, si ndio? Kwa sababu mnataka kumpinga rais, nyi kiboko. Mama Abdul hamumtaki, ambaye ndo rais wa Tanzania, Mama Samia hamumtaki. Mnasema oh, hatumtaki. Hamumtaki vipi? Mnamtaka bwana wewe, barabara ungetembelea jamani, mnanishirikisha mimi kwa nini? Mimi sitaki mambo.
Gigy Money ametoa ujumbe wake kwenda kwa kizazi cha Gen Z wa Tanzania kuambia kwamba wasimshirikishe kabisa na masuala ya maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Na kwake anasema kwamba hata ukitokea kwamba unamuuliza yuko upande gani, yeye yuko upande wa mamake na babake, lakini anakubali na anaheshimu kwamba Rais Samia ndio rais wa Tanzania sasa hivi, na amesema kwamba kivyote vile toka yeye amezaliwa anakijua chama kimoja tu, chama cha CCM, na akasema kwamba vipo vitu ambavyo vinafanyika ambavyo watu wengi hawataki kuviangalia, na akapigia mfano kwamba sasa hivi ukitembea barabarani unapata kwamba kuna mabarabara yanajengwa, mavumbi kibao kila sehemu. Hii inaonyesha kabisa kwamba kazi inafanyika. Una nini cha kufanya mpaka uje umpinge Rais Samia? Sasa kwa upande wake anasema kwamba yeye kuhusiana na masuala ya kushiriki maandamano tarehe 29 hayupo. Yeye kwanza ni muoga, lakini pia anasapoti serikali na anasapoti chama cha CCM na anasapoti Rais Samia kuendelea kuchukua hatamu ya uongozi kwenye awamu yake ya pili, awamu ambayo anaigombania sasa hivi. Sasa ni ujumbe ambao Gigy Money ameutoa. Naomba pia kujua kwa upande wako, shabiki wa Gigy Money na shabiki wa muziki na mwananchi na mpiga kura wa Tanzania kiujumla, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Gigy Money, ikizingatia kwamba mastaa wengi sana wa Tanzania sasa hivi, kuanzia mastaa wa Bongo Movie, mastaa wa Bongo Flava na influencers wengi sana, na pamoja na watangazaji pia, yani watu maarufu kabisa kwenye kiwanda cha muziki ama kiwanda cha burudani kiujumla, wapo upande wa CCM na upande wa Rais Samia, na wengi sasa hivi wanazunguka naye mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kuweza kumfanyia kampeni, na Gigy Money pia akachukua msimamo wake. Una maoni gani? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.